Jana kwenye video yangu kama masiara nilisema hivi, kutoka Epic Fury sasa ni Project Freedom. Yaani ile sentensi nilisema kama masiara, lakini kumbe ndio ukweli. Waziri wa vita Pete Hegseth, sentensi yake ya kwanza kabisa kwenye ile brief ambayo Trump alituambia atakuja kuitoa, amesema hicho kitu kwamba Epic Fury ni tofauti na Project Freedom. Imagine kweli wale walio mnayoniambiaga kwamba uko mbele ya muda, sasa ndo nakubali. Inabidi sasa nianze kukubaliana na mnachoniambia. Msikilize Pete Hegseth akisema wazi kwamba Epic Fury ni tofauti na Project Freedom. Kwanza tuanzie hapo.
President Trump has directed U.S. Central Command to restart the free flow of commerce through the Strait of Hormuz under the umbrella of Project Freedom. To be clear, this operation is separate and distinct from Operation Epic Fury.
Sasa kuna mtu anaweza kaniuliza swali, nini tofauti ya Epic Fury na Project Freedom? Tofauti ya Epic Fury na Project Freedom ni kwamba Project Freedom wa Marekani kwa maelezo yao hawataingia anga la Iran, hawataingia kwenye maji ya Iran. Kumbuka Epic Fury wako wanaingia anga la Iran, wanaingia kwenye maji ya Iran, si vita ile. Lakini Project Freedom hawaingii huko. Kazi yao ni kuizuia. Sasa sijui wanaizuiaje Iran kwenye uvamizi wa meli zinazopita Hormuz. Sasa sijui unamzuiaje Iran kama hutaingia kwenye anga lake na kwenye maji yake. So let's say meli inapita alafu inavamiwa. Unamsaidiaje huyo mtu anayevamiwa au anayeshambuliwa na Iran wakati hauko kwenye eneo la Iran? Msikilize Pete Hegseth akitoa ufafanuzi wa tofauti ya Epic Fury na Project Freedom.
American forces won't need to enter Iranian waters or airspace. It's not necessary. We're not looking for a fight, but Iran also cannot be allowed to block innocent countries and their goods from an international waterway.
Mtu anaweza kaniuliza, imekuwaje tutoke kwenye Epic Fury ambayo ndio vita kamili tunakuja kwenye Project Freedom? Marekani anashindwa kuendelea na hii vita kama kawaida kwa sababu maisha yanazidi kupanda kwa kasi. Sababu Hormuz ni shingo ya dunia. Yaani kitendo cha Iran kuishika Hormuz ni kama amemkaba Marekani shingo. Hebu tengeneza hiyo picha, umekabwa shingoni, una nguvu sana, lakini adui amefanikiwa kukurukia shingoni akakukaba pale shingoni. Lazima utanyosha mikono juu, kama umeshika silaha, chochote ulichokishika utakiachia. Kwa hiyo inabidi Marekani atoke kwenye Epic Fury ambayo ndio vita, na alikuwa na uwezo, si ndio, wa kuiharibu kama Trump anavyosema, aje kwenye Project Freedom kujaribu kutengeneza mazingira hii shingo ya dunia iachiliwe. Na kwa kuthibitisha hilo, waziri wa vita anadai hivi, makampuni zaidi ya 100 ya meli yameshakubaliana nao yatakuja yapite. Yaani kuna lugha inatafutwa, inatengenezwa ili kushusha bei ya mafuta duniani, ili kutengeneza mazingira kwamba hali ya Hormuz iko sawa na bei ya bidhaa, yani maana yake ni mafuta sasa na masuala ya hisa vishuke, yani viwe kawaida, mafuta yashuke bei, masoko ya hisa yaende kama kawaida. Sikiliza hii sentensi fupi ya waziri wa vita Bwana Pete Hegseth akidai kwamba ameshakubaliana na makampuni duniani yatakuja kupita Hormuz.
And right now, hundreds more ships from nations around the world are lining up to transit. CENTCOM, along with partner nations, is in active communication with hundreds of ships, shipping companies, and insurers. All of these ships from all around the world want to get out of the Iranian trap that they have been stuck inside.
Kwa huyu bwana anavyoyarali mataifa na rali makampuni yaje yaungane naye, ni sentensi ya kutengeneza mazingira kwamba hali sasa ni shwari, kitu ambacho sicho. Sasa sentensi ambayo ni ajabu kabisa ndugu zangu ni hii kwamba wanachokifanya Marekani ni zawadi kwa dunia, yaani wanaikomboa dunia. Ningekuwepo pale ningemuuliza mheshimiwa, kabla hamjamtibua Irani, Hormuz ilikuwa imefungwa, ilikuwa wazi? Hormuz maisha yalikuwa kawaida Au yalikuwa, hebu niambie kidogo, mbona mheshimiwa sikuelewi? Ndugu zangu wa Tanzania, nimewaambia hakuna tatizo unalolipitia halijatengenezwa na binadamu mwenzako. Unachotakiwa kukijua ni script ya lile tatizo. Ukishajua script ya tatizo, badilisha script. Usipige kelele kama akina Baba Levo. Usipige kelele kama akina Babu Tale bungeni. Sijui wale watu tumewapataje. Viongozi wabaya ndiyo chanzo cha matatizo katika jamii. Kiongozi mbaya ana tofauti gani na dereva mbovu ambaye muda wote anasababisha ajali? Yaani hebu tuongee kwa mifano tuelewane. Tuna mfumo mbovu wa viongozi ndio unaotupa matokeo mabovu. Nirudi kwenye mada, nisiwatoe kwenye mada. Hebu msikilize kwanza huyu jamaa anayetuchota akili kwamba eti wanaikomboa dunia wakati wao ndo wametengeneza matatizo, alafu wanataka kuchezea akili zetu kwamba eti wanatuokoa na matatizo. Msikilize kwanza huyu jamaa. Yaani hawa watu hawa Watanzania, hebu eleweni dunia inavyoendeshwa. Msije mkadanganywa na hizi stori za Ruto kwamba njaa sijui nini, wakati njaa ni wao wameuza ardhi yetu. Ruto amekuja kuongea nini bungeni kwetu? Ruto, Kenya, Uganda, they have the same script. We are under capitalist control. We want to run our economy. Msikilizeni kwanza Pete Hegseth anayetuchota akili kama Ruto.
As a direct gift from the United States to the world, we have established a powerful red, white, and blue dome over the strait. American destroyers are on station, supported by hundreds of fighter jets, helicopters, drones, and surveillance aircraft, providing 24/7 overwatch for peaceful commercial vessels.
Pete Hegseth anakuambia dunia inahitaji hii njia ya Hormuz kuliko wao wanavyohitaji. Sasa kama mnajua kwamba dunia inahitaji Hormuz kuliko nyinyi mnavyohitaji, mnafanya nini hapo? Why don't you get out of that place and you see if the commercial ship will not flow as they used to be? I mean, ningemuuliza hivyo kwamba kama nyie waterway ya Hormuz haiwahusu, ondokeni muone kama vile maisha hayatarudi kawaida. Yeye ndo kiranja mkuu wa dunia, inabidi asimamie kila kitu kiende anavyotaka yeye kwa faida yake yeye. Ndugu zangu wa Tanzania, hebu tuelewe hizi codes zinazoiendesha hii dunia, tujue namna gani ya kudai haki yetu. Yaani hawa huku juu ndio wanao waliotengeneza mifumo ya kuendesha maisha yetu. Ijue skripti, tubadilishe skripti. Wacha kuchotwa akili yetu. Wa Kenya wamewekeza Tanzania, wa Tanzania wamewekeza Kenya. This is a capitalist club. If you are capitalist, you are no longer the citizen of that particular country. Ukishakuwa capitalist, ukishakuwa globalist, hupiganii maslahi ya wananchi wako. Juzi kati kulikuwa na maandamano ya njaa Ufaransa. Hebu Google kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, Ufaransa ni nchi ngapi kwa kuwa na mamilionea, sijui mabilionea, US dollar billionaire, US dollar millionaire. Alafu watu wanaandamana njaa. And you tell me the more millionaires, the billionaires we have in Tanzania, the more our country is gonna be rich. Amerika ndio ina mamilionea na mabilionea kuliko nchi yote duniani. Hali ya maisha yao iko vipi? Don't fuck our mind, bro. Msichezee akili zetu ndugu zanguni. Watanzania eleweni script, tubadilishe script. Msichote akili kwamba kuna Wakenya wamewekeza Tanzania. Hao ni makapitalisti. Njaa iliyo Kenya, makampuni sangerudi kwao yakajenge kwao. Sasa kama kawaida, Marekani ni wazee wa movie, kwa hiyo vitu vyao wanaviendesha kimovie movie. Wamekuja na hii picha yao ya namna gani wanatekeleza hiyo Project Freedom yao. So wameshasema hawawezi kukaa kwenye maji wala anga la Iran. Kwa hiyo wako nje kabisa. Angalia hii picha na kuwekea hapo. Bendera ya Marekani unaiona na hicho kimstari walichokichora. Wao ndo wanakaa huko. Hawawezi kusogea kule kwenye Hormuz yenyewe. Sababu pale ni Iran ameshasema ile ni mali yake. You see? Kwa hiyo wametuletea na hiyo picha ni namna gani wanatekeleza huo mradi wao wa uhuru wa kupita Hormuz. Project Freedom yao. Kutoka kwenye Epic Fury wao kwenye Project Freedom. Kwa hiyo umeona hiyo. Hawa ni wazee wa mambo kwa movie movie. Hawezi kuwa mambo kwa ushahidi. Hawa ni wazee wa movie zaidi. Kwa hiyo hivi ndivyo utekelezaji wa Project Freedom unavyotekelezwa. Wanakaa huku, sasa sijui huku wanamlinda nani? Sababu wao wameziba huku kwa malengo yao, alafu kule Hormuz kwenyewe Iran ameziba. Hawa wameziba nini sasa? Ndugu zangu, kingine cha kujifunza ni pale Wamarekani wanapodai kwamba wa Iran hawaicontrol Hormuz. They don't control the Hormuz. Yaani hawa watu sijui wanafikiri ni dunia ile ya redio Na TV. Unajua kuna saa unausikiliza uongo mpaka unaogopa kwamba Hormuz haitawaliwi na Wairan. Wanaitawala nani? Msikilize hapa kidogo akisema they don't control the Hormuz.
They don't control the strait. I mean, we know Iran is embarrassed by the fact that our blockade is holding and we can run ships through, and we're going to help the world run ships through.
Yaani kuna saa uongo unapitiliza mpaka unaogopa. Watanzania, kupata habari ni rahisi sana, lakini kuchakata habari na kujua ukweli na uongo uliopo ni kazi ngumu sana. Ceasefire haijaisha bado, yani wako kwenye kusitisha vita. Ceasefire bado iko pale pale, yani wamesitisha vita kwa maelezo ya bana waziri wa vita Pete Hegseth. Hii ni kitu tofauti kabisa, yani Project Freedom ni tofauti na Epic Fury, kwa sababu Epic Fury lazima uingie kwenye anga la Irani, maji ya Irani, ufanye unavyotaka wewe. Sasa Project Freedom huwezi kuingia kwenye maji ya Iran wala anga la Iran. Kwa hiyo hata kama Iran ataendelea kuwapiga akina United Arab Emirates, akina Oman, wao watajua wenyewe kama watajibu sawa, lakini Marekani haiwezi kuingilia kwa sababu wako kwenye ceasefire na Iran. Tubebe hivyo. Hebu sikiliza kwanza Pete Hegseth akisema kwamba bado ceasefire iko pale pale.
You more directly, is the ceasefire over?
No, the ceasefire is not over. Ultimately, this is a separate and distinct project, and we expected there would be some churn at the beginning, which happened. And we said we would defend and defend aggressively, and we absolutely have. Iran knows that. And ultimately, the president's going to make a decision whether anything were to escalate into a violation of a ceasefire. But certainly we would urge Iran to be prudent in the actions that they take to keep that underneath this threshold. This is about the straits. This is about freedom of navigation. This is about international waterways. This is about free flow of commerce, all the things that happened before, and only Iran is contesting. So right now, the ceasefire certainly holds, but we're going to be watching very, very closely. Absolutely.
Kwa maneno mafupi tumuelezeje Marekani? Marekani ni Mesaya, Masiha au Yesu, si ndio? Amekuja kuwakomboa watu kwenye kifungo cha kutokuitumia Hormuz. Yaani Marekani wanajitoa muhanga kutufungulia Hormuz sisi watu wengine. I mean like, yani ana uwezo, ana nguvu ya kupambana na lijitu linaloitwa Iran na kutufungulia Hormuz. Ndugu zangu, tujifunze namna dunia inavyoendeshwa. Nimekuambia tatizo lolote unalolipitia limetengenezwa na kuna watu wanatengeneza pesa kuliko unavyojua wewe. Hata ukilala na njaa, wako watu wanaotengeneza fedha. Kile kitendo cha wewe kushinda na njaa huwezi elewa kwa sababu hujui mahesabu. Kwa sababu kuna mtu amechukua riziki yako literally. Yaani kuna riziki ingetakiwa ije kwako, lakini kuna mtu ameichukua riziki yako katika jina la ubepari. Hawa wanao, yani watu ambao wana, they make a lot of money, wana akili sana. Let's example in America, Bill Gates ana akili sana, Elon Musk ana akili sana, ndio watu wanavyoamini. Bakhresa ana akili sana, Mo ana akili sana, Rostam Aziz ana akili sana. Wewe unalala njaa, huna akili. Ndivyo ulivyojazwa. Matatizo hutengenezwa, alafu walioyatengeneza wanakuja na mwavuli wa kuyatatua ili kukutawala. Elewa hiyo picha. We need to change the script and not this rhetoric of Baba Levo na Babu Tale. Babu Tale analeta uchekeshaji bungeni, rafiki yangu. Babu Tale anakuambia nitachukua mshahara wako. These people are doing comedy in parliament literally. Bunge letu limekuwa uwanja wa comedy kweli. We need pragmatic people in parliament. Ndio maana nawaambiaga watu ambao wamesoma science ni mara chache sana kuwa na jokes. Kuna watu wanachezea maisha yetu literally. These lawmakers, wabunge hawa wanatuchezea maisha. We need to change the script and the script will change everything. Hatuna haja ya kupiga nao kelele hawa kina Baba Levo na kina Babu Tale. Sisi tutabadilisha script. Hawa ndo watakuwa ni watu wa mwisho kwenda bungeni. Hawa watu wa Bongo Flava. Hivi background ya Babu Tale ni ipi? Mimi simuelewi, anachekesha chekesha bungeni tu. Hawezi kujiuliza kwa nini Morogoro ina watu wachache, Dar es Salaam na watu wengi. Watu walio Dar es Salaam wangetakiwa wawe Morogoro. Watanzania, tujifunze script za hii dunia.
Tujue namna tutakavyobadilisha script yetu kwa faida yetu. Usichotwe akili na Ruto kwamba Wakenya wamewekeza hela nyingi Tanzania kuliko kwao. Ruto, chukua matajiri ambao wamekuja kuwekeza Tanzania, warudishe Kenya, wakasaidie njaa ya Kenya. Ruto, we ain't stupid as we used to be. Hichi ni kizazi cha internet na ma AI na manini. Watanzania, tujue ukweli, tubadilishe script yetu kwa faida yetu. Wakenya wameshatufundisha kubadilisha vyama, sio kubadilisha sera. Sisi tunahitaji kubadilisha sera, sio vyama. Tuelimike, sio wasomi.